Like the beats na melody na nini. Unajua mimi mbaya wa melody, so I need to appreciate melody.
Leo kama leo, leo kama leo.
So this one from
Watu ambao waliamua kutengeneza hicho kitu ambacho watu wengi wanaamini kwamba mimi na Alikiba tuna tatizo, na ndio maana ameamua kuonyesha wazi kwamba mimi na yeye hatuna tatizo. Lakini katika swala la soko au katika swala la sanaa, mara nyingi kuna watu ambao wanakuwa nyuma ya game ndio huwa wanaamua kutengeneza hivyo vitu. Na tukitazama hata kwa upande wa Nigeria, ukiangalia Davido na Wizkid ni watu ambao hawapo karibu kabisa, ni watu ambao hawapo, yani wanatofautiana, lakini ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaamua kutengeneza hicho kitu imradi tu waamua kutengeneza wao pesa, au imradi tu waamua kutengeneza competition ya wasanii kwa wasanii, imradi tu kuwepo na soko la biashara. Lakini mimi na Alikiba hatuna tofauti kabisa. Mimi na Alikiba ni mtu ambaye ninamheshimu pia, na pia ni mtu pia ambaye ananiheshimu, na ndio maana ameamua kuonesha wazi kwamba mimi na yeye hatuna tofauti yoyote, na ndio maana aliamua kupost video ambayo inaonyesha akicheza nyimbo zangu ambazo anazikubali. Na mimi pia nisha kuposti, kama ulikuwa ufahamu, nisha kuposti video, nilikuwa naimba nyimbo ya hadithi ya nyimbo ya Alikiba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tuliamua, yani vitu ambavyo nishawahi kuzungumza katika interview na kudai kwamba nishawahi kukutana naye katika nchi ya Kenya, tukaanza kuzungumza kwa nini wanatugombanisha, lakini tuliamua kuamua kuacha kwa sababu ni makampuni ambayo yanaamua kugombanisha imradi tu waweze kuingiza chochote, na ni mziki ulivyo, au katika swala la kutafuta tonge, kila mtu anapambania upande wake. Kwa hiyo huenda wale walianzisha waliweza kuzungumza, lakini pia ukitazama interview moja ya Ruge Mutahaba alisha kuzungumza Simba na Yanga hawawezi kukaa pamoja. Kwa hiyo huenda ndio maana aliweza kuzungumza hicho kitu, lakini kikubwa zaidi niweza kuzungumza zaidi, wachochezi wakubwa zaidi wa mimi na Alikiba ni Clouds. Clouds ndio walianzisha bifu baada ya kuona kwamba sikubali yale wanayohitaji nifanye. Kwa hiyo kupitia kile kitu waliamua kutengeneza bifu mimi na Alikiba, imradi tu mimi niweze kudondoka chini. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa zaidi ambayo, lakini Alikiba yeye hafahamu hicho kitu. Hata ukimhoji Alikiba, Alikiba hawezi kuzungumza hicho kitu. Lakini kikubwa zaidi ni kuhusu Clouds. Clouds kubwa ndio ianze au Clouds ndio iliweza kusababisha mimi na Alikiba tuonekane kwamba tuna bifu, lakini Alikiba yuko peace kabisa. Hayo ndio maneno fulani ya Diamond Platnumz aliweza kuyazungumza, hawa wameweza kuyazungumza baada ya video za Alikiba au baada ya video ya Alikiba ambayo ikionyesha akicheza nyimbo za Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kuyazungumza hayo akionyesha wazi kufurahishwa kile ambacho Alikiba ameweza kusupport, na pia imeonyesha Alikiba kwamba anakubali nyimbo za Wasafi kwa sababu ukiangalia Rayvanny ameweza kuzungumza nyimbo ambayo anaikubali, ukiangalia Zuchu ameweza kuzungumza nyimbo ambayo anaikubali, ukiangalia pia kwa Diamond Platnumz ameweza kuzungumza, ameweza kucheza nyimbo ambayo anaikubali ya Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye alishakucheza nyimbo zake. Ukikumbuka, ukiwa unaikumbuka nyimbo ya Hadithi alisha kuimba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viliamua kutengenezwa, wanavyodai kwamba ni vitu ambavyo viliamua kutengenezwa na makampuni ili mradi tu waweze kutengeneza pesa wao, na pia ili mradi tu waweze kumdondosha yeye, kwa sababu kuna kipindi ambacho Clouds hawakuwa wanaelewana kutokana na biashara au mfumo wa biashara yao. Kwa hiyo kupitia hicho kitu wakaamua kutengeneza Alikiba au wakaamua kuanzisha bifu na Alikiba imradi tu Diamond Platnumz aweze kudondoka chini. Kwa hiyo ndio kikubwa zaidi ambacho kiliweza kuanzisha bifu ya Diamond na Alikiba. Lakini pia ukikumbuka, ukirudi nyuma pia kuna maneno fulani ya Bob Junior aliweza kuyazungumza kipindi ambacho wanafanya ngoma ya Kamwambie, inavyosemekana, kwa sababu Junior alizungumza, inavyosemekana Diamond Alikiba aliweza kuweka maneno yake katika hiyo nyimbo Kamwambie, lakini Diamond Platnumz aliweza kuyatoa yale maneno. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni ugomvi ulianzia hapo, lakini yeye ameamua kukanusha zaidi na kudai kwamba sio hicho ambacho kiliweza kusababisha mpaka Alikiba Waweze kuchukiana. Ni kikubwa zaidi ni Clouds ndio aliweza kusababisha kipindi ambacho Ruge Mutahaba alivyokuwepo, lakini yeye ameweza kuzungumza kwa kile ambacho ameweza kuzungumza, na ndio maana nimeweza kusogezea hizo kufahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kuzungumza hicho kitu ambacho kina trend zaidi au baada ya video zile ambazo Alikiba ameweza kuziposti akionyesha kwamba anakubali nyimbo ambazo wanafanya vizuri au anakubali nyimbo ambazo zinamkocha za Diamond Platnumz na pia nyimbo za Wasafi ambazo anazikubali, na pia ameweza kukanusha kwamba hajafurahishwa na kile kitendo ambacho Harmonize amekifanya, kile ambacho kinaonyesha wazi kwamba anaenda kumshtaki Rayvanny mradi tu aweze kupambania kitu ambacho anakipambania, lakini ameonyesha kupenda baadhi ya nyimbo ambazo za Wasafi zikionyesha kwamba anakubali kazi zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Alikiba ni mzalendo wa Tanzania, kwa sababu sio kila mmoja anaweza kufanya hicho kitu. Kuna watu wengine hata ufanikiwe vipi hawawezi kukubali mafanikio yako. Wengi wao wanaanza majungu, wengi wao wana fitina. Kwa hiyo huenda tunaweza kufurahia au tutegemee collab ambayo itakuja hivi punde ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini kumbuka kwamba ni ile ni biashara, kwa sababu wakifanya collab huenda inaweza kutokea au isiweze kutokea, kwa sababu kama unavyojua biashara na biashara, au mtu kama anauza karanga na huyu anauza karanga, mara nyingi wanakuwa hawapendani. Kwa hiyo tunaweza kutegemea collab isiweze kutokea, au tunaweza tusiwe tunategemea afu ikatokea, lakini ni hivyo. Hiyo ndio kikubwa zaidi ambacho Diamond Platnumz ameweza kuzungumza na kudai kwamba amefurahishwa na Alikiba alichokifanya baada ya kuonyesha kwamba zile video ambazo anazikubali za Wasafi, na pia ameweza kukanusha kwamba yeye na Alikiba hawana ugomvi wowote ule, na pia alishawahi kukutana na Alikiba katika nchi ya Kenya na wakazungumzia hicho kitu, lakini Alikiba aliweza kukanusha kwamba yeye ana tofauti na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ndio kikubwa zaidi, lakini ameweza kuzungumza Diamond Platnumz kwamba wanaoanzisha hivyo au wanaoendeleza hivyo vitu ni makampuni ambayo yanataka jiingizie kitu chochote kupitia majina yao. Kwa hiyo ameweza kutaja kampuni ambayo iliweza kuanzisha hizo bifu ni kwamba ni Ruge Mutahaba ambaye au marehemu Ruge Mutahaba ambaye aliweza kuanzisha hiyo bifu ya Alikiba na Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuweza kukanusha na kudai kwamba hakuwa tayari kufuata matakwa ambayo nani Clouds walikuwa wanahitaji afuate. Kwa hiyo hiyo ndio kubwa kuliko ambayo nimeweza kusogezea, lakini kumbuka kama unaweza kupata habari mbalimbali kupitia channel yetu, basi ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuweza kutazama mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Tupo kwa ajili yako, lakini kama una maoni yoyote basi hakikisha unawasilisha katika komenti zako hapo chini na sisi tuwapita nayo. Asante.